Ni kweli mlijadili, lakini mlijadili pumba, Spika. Yeah, praise Lord. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu. Ya, nimekuja tena, ninalo jambo moja tu la kuzungumza ambalo moyoni mwangu halijanipa amani. Nimeamua nije nizungumze. Sisi Watanzania tunalia kwa ajili ya bandari, lakini viongozi wengine wanayachukulia machozi yetu kama ni kitu cha kawaida kabisa, au sisi ambaye hatupo bungeni hatuna elimu au hatujajua thamani ya bandari au hatujui maana ya uwekezaji. Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimesikia klipu yako unayesema kwamba bunge haiwezi kurudia tena kuzungumza kitu ambacho tayari bunge lilikuwa limeshapitisha. Unataka kutuonyesha kwamba bunge mkishapitisha imepita hiyo. Ndiyo tafsiri ya hiyo kauli yako kwamba kitu chochote ambacho bunge lilishapitisha imepita hiyo. Sasa mimi mama, nataka nikwambie kitu, yatendeni mambo yote pasipo mashindano. Sasa nyinyi ndio wabunge ambayo mmechaguliwa kwa kura zetu wenyewe, na sisi tuliowachagua ndio tunayowaambia kwamba huo mkataba hatuutaki. Wewe uliochaguliwa unasema kwamba hauwezi kurudia tena kuzungumza mkataba ambaye tayari bunge imeshazungumza au limeshapitisha. Yaani wewe leo ndio umekuja kujifunua kabisa kwamba huu mkataba wananchi wakatae, wakubali, wafanye watachokifanya, ulishapita kwa sababu bunge lishapitisha. Sawa, tukutane 20 na 25, lakini ukweli ni kwamba mnakela sana. Yaani hata lugha za kuzungumza kutia moyo na kufariji watu hamna. Wewe unasema kwamba tulishapitisha, mkataba ulishapitishwa. Mlipitisha, lakini mlipitisha pumba. Mlijadili, lakini mlijadili pumba. Mliongea, lakini mliongea pumba. Kwa hiyo mnakataa kuzungumza vitu ambavyo wananchi wanataka, mnataka mng'ang'anie kwamba pumba mlizopitisha ndicho. Hapana, mimi nasema hivi, mliongea lakini mliongea pumba. Mlijadili bunge lakini mlijadili pumba. Mlipitisha lakini mlipitisha pumba. Tunataka jadilini mkataba kwa upya, tathmini mambo kwa upya, mzungumze mambo kwa upya. Hauwezi kutuambia lugha tu laini, spika wa bunge, kusema kwamba tulishajadili, tulimaliza kujadili, kwa hiyo hatuwezi kurudia tena kujadili. Kwa hiyo ina maana sisi tunavyozungumza ni pumba. Sasa mimi nikwambie, nyinyi ndio mliojadili pumba. Sauti ya mwenye haki ni sauti ya Mungu. Bunge, tunaomba mtusikie sisi wananchi wenu. Mikataba ambayo mnatuingiza nayo ni pumba. Kwa nini tuwadanganye? Kwa nini tuwaogope? Tunawaogopea nini?
Mi najua kweli mmeanza bunge, spika wa bunge ataongea vitu vyenye tija, vyenye content kwa wananchi. Wewe unasema kwamba hatuwezi kujadili huo mkataba kwa sababu tulishapitisha. Sasa sisi tunakwambia ni kweli mlipitisha, ila mlipitisha pumba. Upo hapo spika wa bunge Dr. Tulia, mlipitisha kama bunge, lakini mlipitisha pumba. Jadilini vitu vya msingi. Bandari ni kitu cha msingi. Mungu wangu, Mungu wangu, God bless you. Naitwa Pastor Jonas. Nimesema hivi, jadilini huo mkataba upya, kwa sababu mlichojadili huo mwezi wa sita mlijadili pumba. Mungu awabariki.